Hali gani mpendwa mtazamaji, habari za leo? Popote ulipo ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na pia ninakutakia asubuhi njema. Lakini katika asubuhi hii inaweza ikakutana na wewe mahali popote pale. Kuna watu ambao hawapati hata kufaidi asubuhi yao, wanamkia katika changamoto na majukumu mbalimbali. Basi katika asubuhi yako ukiwa ni mpendwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kuwa na tabia ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Hata kama ni sekunde mbili, lakini tumia hizo sekunde mbili kufikiria, kwa kuwa maandiko yanasema saa yaja nayo iko sasa, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Manake ni kwamba hata kama hautafanya maombi ya muda mrefu, lakini utapotumia akili yako, mawazo yako, utakapoyawekeza kwa Yesu Kristo, hiyo ni ishara tosha ya kuwa unamwabudu katika roho na kweli. Basi ningependa katika asubuhi hii niweze kujikabidhi katika mikono ya Bwana pamoja na wewe ndugu yangu ambaye hukupata nafasi ya kuomba. Hata kama ulipata nafasi ya kuomba, basi omba pamoja na mimi. Maombi haya tunayoyafanya ni maombi ya imani. Maombi ambayo tunayoyaomba sisi ni maombi ambayo ni maombi ya kukamilisha jambo. Ni maombi ambayo tunawasilisha mahitaji yetu kwa Mungu ili aweze kuyatenda muda na wakati wowote, muda atakaotaka yeye, bila kumlazimisha. Basi ningependa niombe pamoja na wewe. Bwana, ninakushukuru katika jina lako Yesu. Asante kwa upendo wako na uweza. Asante kwa utukufu uliokuwa nao. Asante kwa kuwa wewe ndiye Alfa na Omega. Asante kwa kuwa wewe pekee ndiye mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe pekee ndiye uliyeshinda kila vita vyovyote. Asante kwa kuwa wewe ndiye mwanajeshi mkuu. Asante kwa kuwa wewe ndiye kiongozi wa manabii wote, na asante kwa kuwa wewe ni baba wa wote. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi hii ya leo. Ukaguse kila familia ambayo inahitaji msaada wako. Ukawaonekanie wale ambao wanahitaji kukuona. Kuna watu wengi ambao wanakusubiria na wana shauku ya kukuona. Kuna watu wengi ambao wanahitaji Bwana kukutana na wewe. Ukakutane nao. Kuna watu wapo katika vituo, nikiwa ninamaanisha vituo hivyo ni kusubiri kuisikia sauti yako, ni kusubiri kukutana na wewe. Hivyo tunaweza tukaviita vituo. Tayari neno limeshaanza kupenya katika masikio yao, lakini bado kuna chembe chembe ama kuna viofu fulani ambavyo vinazuia imani yao. Bwana ukawaonekanie. Mimi ulipita kwa njia ya watumishi, ulipita kwa njia mbalimbali, ulipita kwa njia ya maisha yangu binafsi, nikakutana na wewe. Basi kakutane na wengine kwa maisha yao, kayafanye kuwa ushuhuda, wakakujue na kukutambua Bwana. Basi hata asubuhi wanapoamka na kwenda makazini kwao, wakumbushe ya kuwa haya makazi tunayoyafanya ni ya muda tu, yatapita. Kuna makazi ambayo ni ya milele, na makazi hayo ni wewe, na wewe ndiye unayepanga kila kitu. Bwana, uwakumbushe, watambue na warejee katika makazi hayo, na watengeneze njia hizo, ikiwa njia Bwana ni wewe na kukukubali wewe ndiwe kila kitu Bwana. Ukafanyike kuwa maji ya baraka kwao, maji inayomaliza kiu, kwa kuwa yoyote mwenye kiu akikutana na wewe kiu kinakwisha, kwa kuwa wewe ndiwe maji chemi chemi, na unamfanya huyo mtu kuwa chemi chemi ya maji, pia anaanza kuzalisha maji ambayo yatamaliza kiu cha watu wengine. Kuna wanaoumwa, kuna watu wenye changamoto za kiuchumi, hivyo vyote unashughulikia. Shughulikia Bwana, gusa kila maisha ya mmoja, tembea na maisha ya kila mmoja, mguse Bwana kila mmoja ambaye unakusudia kumgusa leo, kamguse ukamfikie. Kuna watu ambao wana changamoto mbalimbali ambazo zingine sikuweza kuzitaja. Nina imani Bwana wa majeshi unaziona changamoto zao. Watu wanapoamka asubuhi, wanapoangalia video kama hizi, wanapoangalia title za YouTube kama hizi na kuzifungua, manake ni kwamba wanahitaji kitu kutoka kwako. Uwaguse. Sina mamlaka, lakini nawasilisha maombi kwa ajili ya umati wa watu wanaokutafuta na wanaokuhitaji. Ukawaguse na kuwatetea katika jina lako Bwana. Ukawaguse na kuwatembelea. Zalisha manabii wako, zalisha mitume wako, zalisha walimu wako, zalisha wainjilisti wako, zalisha Bwana kila aina ya huduma ambayo unahisi kuizalisha, izalishe leo wanaposikiliza maombi haya, wanapokwenda makazini kwao wakashuhudia habari zako. Ondoa kila aina ya chuki, ondoa kila aina ya magomvi, ondoa kila aina ya manyanyaso, ondoa kila aina ya kugombana na kufarakana, ukaweke ndani yao upendo. Habari za utukufu wanapozisikia wakazisambaze, wakawashuhudie watu, maelfu ya watu wakafikiwa na neno lako, wakaguswe kwa njia za kipekee sana, kwa njia ya maombi haya. Basi Bwana, sema na yeye, na yule ambaye anakuhitaji na kukusubiri, mpe uweza anapokwenda fasi, ajue kuwa nimetumwa na Bwana. Nikumbuke pamoja na familia yangu.
Nipe nguvu katika roho, niwezeshe katika kila jambo, niweze kuwa na kauli njema, niweze kuwa nawaambia watu wako ukweli katika kila habari ninayozungumza, katika habari za asubuhi, za mchana, za jioni, za usiku, nikazungumze nao wakapate nafasi ya kukutambua namna ambavyo ulitumika kunifikia nikakutambua, ndivyo ukatumike na wao. Tusifarakane, ukatukutanishe watumishi. Na ninajua popote pale utamgusa mtu wako anayesikiliza maombi haya. Kumbuka pia familia yake, hata yule ambaye sikugusa matatizo yake, sikuombea matatizo yake, mkumbuke Bwana. Najua najiombea mwenyewe, lakini wewe unajua hata kabla hajagusa matatizo yake. Gusa roho yake, gusa mwili wake, gusa uchumi wake, gusa maisha yake, gusa imani yake. Ndiyo kila kitu. Gusa imani yake, narudia tena. Gusa imani yake, narudia tena. Gusa imani yake, narudia tena. Gusa, fufua imani yake. Kuna ambao wameanguka kiroho, wameanza kuhofia kuondoka katika imani ya Kikristo. Wafufue na uwalete, wathibitishie kuwa kwamba wapo katika imani kweli na thabiti. Warejee. Unasema roho yenye haki itaanguka mara saba na kunyanyuka. Unasema wewe, manake wataanguka watanyanyuka, wataanguka watanyanyuka, lakini roho isiyo na haki itaanguka na kurudi katika asili ya maovu. Watoe, watoe, watoke kuamini katika kiza, kwa jina lako Yesu Kristo. Naombea watoto wote, watoto wote asubuhi wanapokwenda mashuleni na wanaobaki majumbani kwao, Bwana uwalinde. Vitendo vya kichafu vinaendelea, ma TV, mamuvi, wazungu wamewasilisha vitu ambavyo ni vya hovyo sana. Watoto wanafanya mambo ya ajabu, wanafanyiwa mambo ya ajabu, na wanapokwenda mashule wanakutana na wazazi ambao ni feki na wabaya. Ninawakabidhi mikononi mwako, walinde, walinde Bwana. Utapeli unaoendelea mjini, watu wengi wanatapeliwa bila kujua, watu wengi wanaingizwa mjini bila kujua. Bwana waepushe na hizo roho. Kuna watu ambao wanakwenda kuona ndugu zao hospitali, waepushe na wezi matapeli ambao wanaweza kuwakaba na kuchukua hizo fedha. Kuna watu wanakwenda kulipia watoto shule, waepushe na hao matapeli ambapo wanaweza kukabwa na kuchukuliwa hizo fedha. Kuna watu wanapambana kukuza mitaji yao, na katika hiyo mitaji watatoa fungu la 10, na katika hiyo mitaji watatoa zaka na sadaka zao, katika hiyo mitaji watakumbuka watoto yatima. Waepushe na hizo njia za muhovu. Katika jina lako Bwana ninaomba, nikiwa ninamaanisha katika jina lako, amen.